Nisaidie, nisaidie, binamu sijafa, nisaidie, bado naishi, nisaidie.
Binamu, Binamu Simiyu.
Eh?
Simama.
Wewe mume wangu. Rama. Wewe Rama. Rama. Una shida gani? Wewe mbona tunatishana?
Subhanallah.
Wewe.
Eh?
Vipi?
Hamna, nimeota ndoto lakini ana shida anyway mke wangu, sijali. Naomba tulale.
Hebu kwanza.
Tulale, tulale.
Ndoto gani? Ah ah.
Naomba tulale. Lala mke wangu, lala.
Wewe umeota ndoto gani? Ah ah, mimi silali.
Lala.
Hebu niambie kwanza.
Sikia mke wangu, nasikia. Nitakuhadisia kesho vizuri.
Hapana, naomba uniambie.
Muda umeshaisha mke wangu, tulale. Nielewe basi, sawa mama.
Wewe mimi unanitisha, niambie kuna nini?
Si unanipenda?
Wewe kuna nini?
Hamna mke wangu.
Eh?
Tulale mke wangu, sawa? Tulale.
Wewe mbona kama umechanganyikiwa?
Ngoja naweka huku kofia mke wangu.
Wewe
Tulale.
Wewe jamani. Mungu wangu. Vile si viumbe vya Makalunde vinaharibu genge la watu. Hebu nifikishie taarifa.
Yaani lazima nikamwambie mama yake Kalunde, kwa sababu hizi tabia zake shule hataki kwenda. Kumbe ndio mchafuzi kabisa wa hili eneo. Mtoto mdogo tabia mbaya. Sasa leo mama yake namfikishia huu ujumbe, atajua wenyewe cha kufanya.
Oh, Mzee Mbula, karibu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante. Habari za hapa?
Ah, salama tu.
Yaani niliyoyaona ni mambo ya aibu hapa kijijini. Hiki nilichokiona leo kwa mwanao Kalunde kabisa, siwezi kukaa kimya, lazima nikuambie mwanao amekuwa malaya. Nimemkuta hapo na kijana kwenye machakala hapo.
Ah, Mzee Mbula, hebu subiri kwanza.
Eh?
Mwanangu mie Kalunde au nani?
Mama Kalunde, mimi sijawahi kuongopa. Kwanza natutia aibu kwenye hiki kijiji. Sijui kama utakuwa unalielewa vizuri ninachokiongea. Nimemkuta kwa macho yangu mimi, ana mwanaume halafu anaongea mambo yao ya umapenzi umapenzi. Kwa kweli mtoto yule hana adabu kijijini hapa, anatuaibisha hata sisi wazee.
Mzee Mbula, hicho unachokiongea ni cha kweli?
Mama Kalunde, sijawahi kufikishaga ujumbe ukawa tofauti na ninachokiongea jamani. Yaani mimi sijasimuliwa, nimeona mwenyewe. Mama Kalunde, fuatilie mwanao anaharibikiwa yule.
Hebu ngoja kwanza nikamwangalie huyo kijana aliyosimama na mwanangu Kalunde ni nani? Eh? Ni kweli au ananidanganya? Lakini mzee Mbula hajawahi kunidanganya hata siku hiyo. Yaani anachokisema mzee Mbula hapa kijijini lazima kiwe cha ukweli.
Kama hivyo nilivyokuambia basi sawa.
Jamani, hivi hichi ninachokiona ni cha kweli au? Yaani mzee Mbula kijijini hapa akiongea kitu ni cha kweli kabisa. We Kalunde, huyo uliosimama naye hapo ni nani?
Kalunde. Kwani huyu ndio yule shangazi ulioniambia anafuga mabata? Ndio huyo?
Hebu nyamaza huko.
Wewe koma! Mimi sio mfuga mabata. Kijana, unajitaka hujitaki?
Hebu nyamaza huko.
Anapiga kelele. Vipi mama?
Wewe kijana, unajitaka hujitaki?
Yeah? Unajua, embu nisikilize na mimi.
Sikiliza nikwambie.
Naelewa wewe ni mama mkwe, lakini naomba unisikilize hata na mimi. Sawa? Mimi nimesimama hapa na binti yako. Wewe unajua nilikuwa namuuliza nini? Eh? Siwe hivyo mama, calm down.
Kijana, sijui yo. Yeah, calm down. Mimi ndiyo mama yake na Kalunde. Sasa kama unajitaka katika kijiji, uliza vizuri. Wana kijiji wenzako wote wananitambua. Mimi ndiyo mama Kalunde. Na kama unataka nikuonyeshe kuwa mimi ndiyo mama Kalunde, kijana, subiri nitakuonyesha.
Usinitishe, usinitishe, unaniogopesha. Mamkwe.
Kalunde, we Kalunde, njoo hapa. Kalunde mwanangu, kumbe ndio maana mambo hayaendi kwa sababu yako. Ulikuwa unafanya nini pale na yule mwanaume?
Hapana mama, nilikuwa tu nimesimama naye pale, alikuwa ananiuliza.
Mzee Mbula kaja kuniambia kawakuta pale, na mimi kweli nilivyotoka hapa nimekuja kushuhudia kweli.
Hapana mama.
We Kalunde, haujafanya naye kitu chochote?
Mama, sijawahi kufanya naye chochote.
Au unataka uniweke mimi katika hatari? Eh? Sasa sikiza nikwambie. Naenda huku kuna vitu vyangu ambavyo humu ndani sivioni, naenda kuvitafuta. Nikivipata na nikirudi utaniambia pale yule mwanaume alikuwa anafanya naye nini. Na haujafanya naye kweli wewe?
Sijafanya naye.
Nikirudi huku Kalunde nakuja kukukagua.
Sawa mama.
Mariamu, bora nilivyokuona.
Oh, vipi?
Yaani hapa sielewi, sijui nianzie huku, sijui nianzie huku au sijui nianzie huku. Yaani nishachanganyikiwa.
Vipi, mbona pekupeku?
Yaani hapa nilipo akili sio ya kwangu. Natafuta viumbe vyangu.
Kwani vile viumbe vilishi Mama Kalunde?
Mariamu, vile viumbe mimi navilisha.
Mama Kalunde, vile viumbe vinatia aibu. Yaani angetokea mtu mwenye macho manne angeviona pale gengeni.
Vipo gengeni.
Unataka tuaibike katika hichi kijiji?
Sitaki kuamini Mariam, sitaki kuamini. Vile viumbe vinanisumbua sana, vinanisumbua sana. Yaani hasa yule wa kiume ananisumbua sana Mariam, na yule wa kike naye sijui ni balehe inamsumbua, ndani havitulii, havitulii kabisa.
Yaani nimeviona nimehisi mpaka kuchanganyikiwa. Hivi huo mguu ulikuwa ni wa kwako wewe?
Lakini kwa mimi Mama Kalunde katika hichi kijiji sishindi na kitu. Vile vitatulia. Kama yule wa kiume nitampiga leo. Mungu wangu, ndio tumefikia hatua ya kuharibu magenge ya watu. Nimeisha mimi Mama Kalunde. Sasa hizi kaka.